By your name, you are our God. No other besides you, no other to call upon but you, no other to worship but you. Mekali adosa labaga, yekula badosi alama, yezola bosi alamalama, yelekana malasi alababa, yokopo biakula badadaya, yezekata badaya, ula bia badaya. I am above principalities, I am above powers and rulers of darkness. Your name. Ikadobia losa kata, miazoka la diadoka laba, oshapania potololo, oyalepia. From the raising of the sun to the going down of the same, your name is to be glorified. Ela badosia kalabagaba, yezola biadosa kalabagada, magodia mazola badaba, ola pipia boda badaba. Holy, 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 holy art thou, Son of God. Holy, holy art thou, Lamb of God. You are holy, you are holy, Holy Ghost of God, Holy Ghost, my teacher, Holy Ghost, Alabadosi, Alaba. Come on, somebody pray in the Spirit. Get your breakthrough for the day. Get your breakthrough for the week. Elabadosi, Alabagadamasi, Alabadosi, Alala. Okamba, Piakula, Bana. Arise in power and to realms of the Spirit. And said in the name of Jesus Christ. Elabadia losa katama dagaba. Oshapaka dibadosa lababa. Ola kula balosi alamagadaba. Alopopia kulama. Ola padiama. Elevate your special hand and high and receive grace to hike, receive grace to ascend, receive grace to rise. Mazolia pando galama. Olopopia kula mandaya. Olopopia kula mandaya. Ola lelia losa damandaya. Okapandiamala. Ola pepia kudama. Alosia damagada. Sakabadia losa dama. Above principality, I rise above principality, above predicaments, oh man. Elapodia bolapa. Ekolia pagadama. I break every barrier, break every chain, break every embargo. Olatia taya lasakada. Makula pepia kulaba. Oshata paka. We wrestle every principality. We wrestle rulers of darkness, things of wickedness in every places. We wrestle powers and we declare Christ's reign wherever we stand, wherever we be. The glory of God, the power of the Almighty. Makalia Bolasara. Wherever I step, wherever I walk, the glory of God shall stand. Ekalibada shall be made manifest in the mighty name of Jesus Christ. Whatever we engage to do, we shall prosper this day. We shall prosper this day. We shall prosper this month. The favor of God shall be upon us. May the mighty hand of God, the good hand of God, be upon us, be upon NYALI WEST, be upon everybody. In the mighty name of Jesus Christ, to do us well, to do us well, and to frustrate our enemies. In the mighty name of Jesus Christ, we rise against any power. We rise against every sorcerer, witch rather wizard. They cannot stand our way. In the name of Jesus Christ, I declare and declare, no power of hell shall stand our way. No power of hell shall stand our way. No witch can stand our way. We clear sorcerer have no power to stand our way. We clear the way for the man. We clear the way for the weak. We clear the way for the man. We clear breakthrough. Breakthrough in business. Breakthrough in ministry. Breakthrough in the call. Breakthrough in every endeavor in our career. Grace to hike, to climb the ladder of promotions in the mighty name of Jesus Christ. Obakalia madosa kalamagalia makolia badosia raba. Tunakataa kukaa mahali pa shaka, nakataa mediocrity, napokea uwepo na uwezo wa kuinuka. Haya majira Bwana ikawa ni majira ya ukuu. Huu mwezi Bwana ukaleta matokeo mazuri, ukaleta habari njema kwa maisha yetu, kwa maisha ya NYALI WEST, kwa huyu mpendwa, kwa huyu mama, kwa huyu mzee, kwa huyo kijana. Huu mwezi ukalete Bwana habari njema. Hela balosi ya kalaba ola pinda balosa kataya. I break every cycle of failure. We break every cycle of shame and clear new dawn, a dawn of victory, Grace, a dawn of elevation, a dawn of honor in the mighty name of Jesus Christ. Salabalosia la magada malaba, Osha pepia kula malaba, Santa makula balosia laba, Osha pepia kula mana, Ola losia la bagada, Ele pia kula madabadaya, Okalabadia. Ningekuwa wewe ningemwambia Bwana, haya majira yasinipite. Ninge focus on Jesus. Ningemwambia Bwana, haya majira yawe majira yangu, haya majira Bwana. Ela bagula bagada, osha kapa kataka, ula bosi akala, ula bobia bosi, ula bobia, ola lesi. Oh, we give you glory.
You are worthy of my praise. Sing Jesus, Jesus, you are worthy of our praise. Oh, you are worthy of our praise. Sing Jesus, Jesus, you are worthy of our praise. Oh, you are worthy of our praise. Yahweh, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise.
Father, we give you glory, we give you honor. You are worthy of our praises. We glorify your name. Thank you for this day. We receive it with joy, Lord. It shall bring forth good time to us. I thank you and I give you glory. Praise you, O God Almighty. Ask for revelation and influence that I may speak your very oracles. Holy Spirit of God, I need you more and more. Have your way. I pray let none of us be offended, but let lives be transformed. Let the word come with the power to meet every need, and let your name, Lord, be lifted. I thank you if you heard us. In Jesus' mighty name, we pray, and somebody say amen. Pe Bwana makofi ya shangwe na sifa. Hallelujah. Amen and amen. And God is able, and God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Ya Bwana makofi mazuri. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together in honor of that great grace. Amen. We shall forever be grateful to God for such a wonderful parents. Hallelujah. Na kwa ajili ya jirani yako ningependa uweke makofi pamoja, ambaye ameshinda kila hali akapatikana kwa nyumba ya Bwana. Ni mbarikiwa na anaenda mbali, hawezi akazuilika. Amen. Asante kwa wapigie kwa makofi mazuri. Ni wanakwaya wa kimataifa. Haleluya. Alafu ningeomba tuketi vizuri. Kama uko nyuma na kuna kiti iko mbele yako, naomba ukalie hiyo kiti. Hatujui ni roho gani inataka kukalia hicho kiti, na inaweza ikakalika kuzuia baraka. Kwa hivyo tukae vizuri na Bwana atubariki. Thank you, Lord Jesus. Thank you, mighty God. Esther chapter 4. Esther chapter 4, verse 1. When Mordecai learned all that had happened, he tore his clothes and put on sackcloth and ashes, and went out into the midst of the city. He cried out with a loud and bitter cry. He went as far as the front of the king's gate, for no one Might enter the king's gate clothed with sackcloth. And in every province where the king command and decree arrived, there was mourning among the Jews, with fasting, weeping, and wailing, and many lay in sackcloth and ashes. So Esther's maid and eunuchs came and told her, and the queen was deeply distressed. And she sent garments to and clothes. Sorry. Then she sent garments to clothe Mordecai and take his sackcloth away from him, but he would not accept them. Then Esther called Hathach, one of the king's eunuch, who he had appointed to attend her, and she gave him a command concerning Mordecai to learn what and why this was. May the Lord bless the reading of his word. Amen. Jana tumesema hii ukiwa wiki yetu ya kufunga na kuomba, kila mara Mungu akituita ama tukipata nafasi ya kufunga na kuomba, kuna mambo huwa Mungu ni season huwa ametuletea na inafaa iwe ya baraka. Haifai kuwa kitu ya kufanya kidini na tuondokea na tunaanza ratiba zingine kama kawaida. Na kwa muda mwingi imekuwa vile. Ndio maana kajua watu wanapenda, lakini wanajaribu kuepa, sababu baada ya kuomba pengine wakati mwingine tunakosa kupata yale matokeo tunatarajia. Lakini as for us Nyali West, we don't know about the others. Tutaomba na tutapokea matokeo, kwa maana tutaangalia na kulingana na neno la Bwana tujue ni nini tunafaa kupokea na tujue ni jinsi gani ambavyo tunafaa tujue ya kuomba na kumngojea Bwana haya majira. Maandiko inaanza kusema kwamba when Mordecai learned, wakati Mordekai alijua yale ambayo yalikuwa yamepangwa, alichukua hatua moja, akajua wamepangiwa kumalizwa, akajua yale mambo yamepangwa na mambo mahali imefika mpaka mfalme ameweka saini, hayawezi yakabalishwa. Na kwa hivyo jambo moja ambao the only option ako nayo ni kuingia kwa maombi ya kufunga na kuomba, na akaanza mfungo wake peke yake kabla wengine hawajatangaziwa. Akaanza mfungo, na ule mfungo tunaambiwa alitembea amevaa mavazi ya magunia na akiwa amejipaka majivu, akaenda mpaka karibu kuingia malango ya mfalme, lakini ikawa hairuhusiwi mtu kuingia kwa malango ya mfalme akiwa amevaa mavazi ya magunia. Sikumbuka huyu Mordekai, acha nikumbushe, alikuwa ni captive, alikuwa ni mtumwa, alichukuliwa mateka na mfalme Nebukadneza, na alikuwa na binti yake ambayo ukisoma alikuwa ni kasi na alikuwa anaitwa Esther. Kwa hivyo hawa watu mwanzo mwanzo wako kwa nchi ya utumwa, mwanzo wameingia kwa nchi ya ugenini, na kwa hivyo hata hawana haki ya kuingia mahali kwingine kwingine kama uko mbali. Ndio maana tunaambiwa alikaa kwa malango. Nimekuja kusema hivi, hata kama uko mahali ambapo ni kwa ugenini, hata kama mwanzo mwanzo unaweza ukawa umeishi maisha ambayo hayafanani, mwanzo mwanzo uenda ukawa yale mambo umepitia hayaonyeshi kama kuna future nzuri, lakini nimekuja kutangaza huu mwezi utakuwa mwanzo wa mwezi wako wa kuona mambo makuu kwa Bwana. Walikuwa wanakaa kwa nchi ya ugeni, lakini mwanzo unaweza kukaa kama wako watumwa, lakini mwisho utakuwa mwema. Mwisho oenda Esther akawa ajulikani, lakini mwisho atakuwa ikulu. Oenda huyu Mordekai amekaa kwa malango sahihi, lakini kesho yake ataingia second in command. Maandiko yanasema akatangaza mfungo, akaomba na akalia kwa sauti. Hizi mle mfungo anaomba na Mungu ni mwema, asante. Ni kitu ambacho kinamsukuma, nisipofunga maisha yangu itaisha. Kwa hivyo afadhali nitetee maisha yangu mbele za Bwana, ili baada ya yote, hata kama hakuna kitu kingine itatendeka, nipate kuishi. Hiyo ndio mfungo alikuwa amefunga. Na maandiko yanatuambia baada ya kufunga huu mfungo na kutangaza, Esther alipopokea ripoti akatumana nguo kutoka ikulu, those are royal Mavazi mazuri akaletewa, akayakataa. Wajua wakati mwingine tunaomba na wakati unajaribu kuomba shetani anakutumia ka counterfeit. Kitu ambacho kile unaombea na kile ambacho umepokea, na watu wengine ina divert. Ulikuwa unaombea kitu kubwa, ka kitu kingine kametokea tu kanakaa ni kama kamfupa, kana kudivert, unatoka kwa maombi. Ulikuwa umetangaza kufunga na kuombea jamii mambo yabadilike. Umetamani kufunga na kuomba ili uende next level. Umetamani na umepanga kufunga na kuomba ili upokee kandarasi, ili upokee jambo ya maana. Lakini ile umefunga unaambia na kualika lunch Pride. Mpendwa anasahau alikuwa anaombea kitu ya maana. Pride inamdivert ile kitu ambayo inamport kile ambacho na ilikuwa ni the season. Nasema hata ninaweza nikaanza kufunga kesho, haina shida. Hiyo ndio the appointed time ambayo Mungu alikuwa anataka uombee na upate huo wakati. Na kuombea hii ya majira hautakuwa diverted na chochote. Kuna kitu unaweza ukaombea wakati wake na ukapokea. Na wacha ukiachwa na gari kule kwetu nimetoka bara, kuna gari zinaenda na masaa, lakini nafikiri sasa kumedevelop. Ukiachwa na hiyo masaa, ngojea either ya pili na kitambo kitambo ilikuwa nafikiri moja. Ikikuacha wewe ni kesho. Sasa hii afadhali zimekuwa nyingi. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa realm of the spirit. Kuna mambo yakikupita hiyo wakati, usitarajie kama utayakimbiza kesho yapate. Hiyo ya huyo mwezi, hiyo ya huo wakati imepita. Na kwa hivyo Mordekai, imagine Mordekai asifunge huo wakati, afunge baada ya ile siku ambazo wamewekezewa za kuuliwa. Hata ziona, hata kuwa na kufunga atakuwa ameuliwa. Kwa hivyo kuna appointed time ya kufanya kila jambo. Amen. Na alipofunga na kuomba, maandiko yanatuambia long story short, hata niseme vile iliisha. Nataka nikuonyeshe mwisho wake vile ilianza. Baada hii ya kufunga na kuomba, kile ambacho anafunga na kuombea, Mungu akajibu hicho na hata zaidi. Maandiko yanatuambia in chapter 6 verse 1, that night the king could not sleep. Yaani huo usiku mfalme hakulala. Na hapo ndio nataka niseme kwamba ukiomba haya maombi, ukiendelea kuomba, kuna mfalme hatalala mahali, kuna mtu fulani hatalala mahali mpaka ahakikishe hali yako imetatuliwa, mpaka ahakikishe umeingia kwa hatima yako, mpaka mlango fulani ufunguliwe, mpaka hiyo kandarasi isainiwe. Yaani yale maombi ya kufunga anaombea kitu tofauti, na hiyo kabla hata haijajibiwa, Mungu akajibu hata mengine na zaidi. Mungu akajibu zaidi. Haya majira Bwana akajibu zaidi ya yale ambayo unaweza unaombea. Yaani maombi ya kufunga na kuomba, hiyo story yote inasema kwamba ina trigger kitu inaitwa kibali, number 1. Number 2, inafungua milango ambayo ni ya hatima. Na hapo ndio niko sasa, hiyo point ya inafungua milango ambayo ni ya destiny. Huyu mtu amekaa kwa malango kwa comfort zone, lakini kitu imekuja kumchokora mpaka wakati ameomba, inamfungulia mlango wa kuingia mpaka ikulu. So prayer and fasting ina generate power ambayo inakusaidia kufika kwa hatima yako. Kwa hivyo people of destiny ni watu wa kufunga na kuomba, kwa kila wakati ukifunga na kuomba unasikia sauti ya Bwana na Bwana anakuelekeza kwa njia ambayo ni ya sawa. Maandiko inasema Isaiah chapter 30 verse 21 kwamba ukiangalia upande wa kushoto na kulia utasikia sauti ikikwambia hii ndiyo njia ya kweli, itembelee. Naomba hiyo itakuwa sehemu yako, kwamba kila wakati hakuna mahali utachanganyikiwa mwaka huu. Utasikia sauti ikikuelekeza hii ndiyo njia sawa, itembelee na utaitembelea. Wajua kufunga na kuomba tuliona na wewe kwamba Ezra sasa chapter 8 verse 21 kwamba walifunga na kuomba ili Mungu awape kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya wao watoto wao na vitu vyao, ili Mungu pia awape mwelekeo wa njia ambayo wataenda. Kwa hivyo kila mara ukifunga ni vizuri Bwana akupe mwelekeo. Maandiko inasema hivi, Kwamba ile njia ambayo mnatembelea, Joshua chapter 3 verse 4, hamuijui ile njia Bwana ambayo anawapitisha ni njia ambayo hamuitambui. Naomba haya majira Bwana akakupeleke kwa njia ambayo haujaijua, akakuonyesha njia ingine ambayo haujui, si ile ambayo unajua mambo yanafanyika. Kuna njia ingine Bwana anajua ambayo inaweza ikatoa mtu kwa geti na ikamweka ikulu. Naomba hiyo Bwana akakupeleke kwa hiyo njia majira haya. So maandiko inasema Mordekai alipoomba haya maombi, huo usiku mfalme hakulala, na ikaonekana akiangalia vitabu akaona kuna mtu alifichua uovu ambao ulikuwa unahatarisha maisha ya mfalme, na akaanza kuuliza alifanyiwa nini, na ikatambulikana kwamba hakuna kitu ambacho kilikuwa kimefanywa kwa ajili ya huyo mtu, na huo ukawa ndio mwanzo wake wa mambo yake kutendeka. Naomba kwamba Bwana akatasababisha mambo, chochote ambacho umefanya kwa nyumba ya Bwana, chochote ambacho umefanya ni kizuri, kikakumbukwe na wewe ukapokea majira ya kupewa kile ambacho unafaa kupokea. So prayer and fasting inafungua milango ya hatima. Number 2, it triggers the grace. Grace is the enabling favor of God. Grace, ama it triggers favor, kibali inachochea kibali kionekane. Maandiko inasema hivi, wakati Esther alitambua kwamba ni lazima afanye jambo, alitamani kupokea kibali mbele ya mfalme, na akasema mimi nitafunga, na pia hata watu wangu pia wafunge, na Wayahudi wengine pia wanifungie, na mimi nitaenda kinyume na taratibu. Sikia, wakati umefunga na kuomba, kile kibali ambacho kinakuwa ndani yako, hata ukifanya, kuna mambo ambayo kibali kikiingia, protocols zinakuwa hazina uwezo, ina override, in favor supersedes the protocols. Protocols ni nzuri za kufuata, lakini kibali kikiwa ndani yako, kuna mambo mengine utapita protocols, yataenda kinyume na taratibu, kwa sababu kibali kinaongea kwa niaba yako. Na huu ndio mwezi wako wa kupokea kibali. Nasema haijalishi ni nini, mkono wa Bwana ukawe juu yako mwezi wa sita. Maandiko nasema huyo Mary mwezi wa sita akapokea kibali. Malaika wa Bwana akamwambia, you are highly favored, wewe umeonewa kibali zaidi ya wanawake wote. Hey. Wajua anamwambia nini malaika? Umeonewa kibali zaidi ya hata Esther. Anamwambia Esther alionewa kibali akafanyika, lakini wewe zaidi ya wanawake umeonewa kibali mwezi wa sita. Naomba mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Unajua nilipenda haya maandiko ya jana kwamba na mkono wa Bwana ukawa juu yao, ambao tulisema mkono wa Bwana ukiwa juu yako ni kibali cha Bwana, ni uwepo wako juu yako, na utafanya mambo makuu, sababu ni mkono wa Bwana utakubeba, ni mkono wa Bwana utakuwezesha. So tuko Esther chapter 4 verse 16, then chapter 5 verse 2. Maandiko inasema hivi, verse 2. It was when the king saw Queen Esther standing in the inner court that she found favor in his sight. And the king held out to Esther the golden scepter that was in his hand. Then Esther went nigh and touched the top of the scepter. Wakati baada okay, chapter 4 verse 16 anawaambia wamwombee, na baada ya kumwombea chapter 5 verse 2 anatokea, na maandiko inasema alipotokea alipata kibali. Why? Ameomba na akafunga. Kuna watu wameomba na kufunga. Sisikize. Haya majira maximize, mwambie Bwana kibali kiwe juu ya maisha yangu. Kuna mambo mengine uhitaji kufanya bidii ndio upate. Unahitaji kibali cha Bwana kikupeleke mahali hapo. Amen. Unajua kuna mambo utapokea na ni vizuri kwa bidii, na kuna mengine kibali kiingie utapokea kwa urahisi. Kwa mfano, upatane na mtu hana fare, anaenda, tuseme anaenda town. Ukitaka kujua, tembea hapa mwendo wa saa 2, ukienda town ndio utaona.
Pale bridge watu ni wengi. Ukifika pale, wengine hata huwa wanakimbia literally. Umwambie ingia kwa gari, wewe uko na gari yako, umpe lift, atafika mapema na itakuwa ni vizuri, itakuwa ni baraka kwake. Lakini mwingine akikataa na akimbie pia atafika, lakini atafika amechoka. Lakini huyu ambaye amepata kibali amefika kwa urahisi. Nasema hivyo nikisema nini? Kung'ang'ana sana ndio uachieve ufikie mahali, si achievement. Kama unaweza ukaifikia kwa urahisi. Amen. Kupambana kwa nguvu zako ndio ufanyike milionea. Na kuna mwingine anaweza akwambia lete mkono nikushike, niko hapo mimi ni milionea tayari, sasa nikushike mkono uje. Ile rahisi ni gani? Ile it is easy hii ya kuambiwa njoo ni rahisi, sababu umepata kibali. Amen. Naomba Bwana atatunjaza na kibali, kila mlango ambao utabisha utafunguka kwa sababu ya kibali cha Bwana juu ya maisha yako. Namba 3, kibali kita kupigania vita zingine ziishe kabisa kwa maisha yako. Huyu Mordekai alikuwa anapigana na kupambana na nguvu ambazo ni nguvu kumuliko, ni nyingi kumuliko, ni power, ni rulers. Alikuwa anapambana na rulers ambao ni Haman. Sijui ni rulers of darkness, hata nikiwaita huo ni sawa tu, ambao ni nguvu ambazo yeye ni mtu duni, anakuwa kwa mlango na huyu anapambana naye ni kama superpower, ni second command. So anapambana na nguvu ambayo hawezi akanawiri, lakini sababu ya kufunga na kuomba, hizo vita zikanyamaza na zikanyamaza. Natangaza haya majira na hii wiki, vita zote ambazo umepigana miaka na miaka, Bwana akazinyamazishe kabisa kwa maisha yako, kwamba kila vita ambazo zimeinuka kutoka any quarter zikaishe kwa jina la Yesu Kristo. Ukifunga na kuomba, hata zikaangamie na zikanyamaze kabisa. Ajua, nimesema hizo point 1 2 3 ni za leo hizo, sikulikuwa na za jana. So ambapo hicho inafaa iwe 4 5 6. Nitaendelea kuonyesha what favor does. Lakini nakuombea huu mwezi ukiomba, mwambie Bwana mambo mawili: mkono wako uwe juu ya maisha yangu na kibali chako kiwe na mimi. Yaani iwe maombi yako hii wiki kwamba utatembea na kibali cha Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Sema Baba, kwa jina la Yesu, siku ya leo na wiki hii na mwezi huu, naomba kibali chako kiwe juu ya maisha yangu, mkono wako Bwana uwe juu ya maisha yangu, kunitenda wema na kuwa kinyume na maadui zangu, kwa jina la Yesu Kristo. Nikatembea kwa milango iliyofunguka kwa jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen and amen. Ningependa tuchukue sadaka zetu nzuri. Chukua sadaka zetu nzuri, tumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Tumwambie Bwana, mkono wako na kibali chako, hata kama nimeanzisha wapi, mwisho utakuwa mwema. Chapter 3, chapter 10 verse 3 of Esther inasema kwamba Mordecai the Jew was second in command the king of Ahasuerus and was great among the Jews, and he received a multitude of brethren seeking the good of his people and speaking peace to all his country. Kwamba hata kama alianza vidogo, hata kama alianza aonekane, mwisho wake he was great, aliheshimika. Na mimi natangaza haya ni majira yako ya kuheshimika. Just connect yourself, stay tuned. Jiunganishe vizuri, umwambie Bwana haya ni majira, naye Bwana ataonekana kwa jina la Yesu Kristo. Nini Paybill 991070, lipa na M-Pesa 991070, account 2A Nyali West.
Inua hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, asante kwa wema wako, kutukuza, tukushukuru. Matoleo yetu Bwana yakubalike mbele zako, kibali chako kiwe nasi. Bariki watu wako na watendee utofauti mwezi huu Bwana kuendelea. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Utamtolea Bwana kama uko na fungu la 10, special seed utaleta mbele za Bwana. Bwana akubariki. Tuwasimama kwa miguu yako. Inua mikono yako, mshukuru Bwana. Baba, asante kwa wema wako. Utukufu wote ukurudia Bwana. Kutumikia sifa zote. Asante kwa wapendwa wamepatikana kwa nyumba yako. Naomba Bwana ukawabariki na siku ya leo ikawa baraka kwao. Wakatembee kwa milango iliyofunguka. Neema ufanya kazi kwa nyumba ikawafanyie kazi Bwana. Na jinsi wamekuheshimu kwa heshimu. Naomba malaika wa ulinzi Bwana akatulie tukitoka jinsi ametulia tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Now, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now